Solai wanazidi kunung'unika ama kunung'unikia fedha wanazopewa na shirika la Red Cross wakidai huwa ni ama haziwezi kutosheleza mahitaji yao. Kama anavyotueleza mwanahabari wetu Elphas Lagat, shirika limejitetea kwamba pesa walizotoa si fidia ila ni msaada wa kuwawezesha waathiriwa kurejelea maisha yao ya kawaida.
Suala la fidia kwa waathiriwa wa mkasa wa Solai linaendelea kujitokeza wiki mbili baada ya bwawa la Patel kuvunja ukuta zake na kusababisha maafa na uharibifu mkubwa. Kevin Mutai wa umri wa miaka 30 anasimulia kwa huzuni jinsi licha ya kupoteza makazi na mali nyingine, radhaa aliyopata haijamtosha.
Hii shamba mnaona hapa ilifagiliwa na maji yote, mahindi yote ilikuwa sawa, kila kitu ilikuwa sawa, mahindi ilikuwa vile mnaona hizi za pande vile ziko. Sasa vile hii damu ya Patel ilipasuka, maji ikapitia hapa hapa, ndio njia ya maji. Na sasa vile hii maneno ya maji iliisha, tukaenda camp huko Solai Boys. Vile tulicamp, watu wa survey wakakuja, nilikuwa huko nikapigiwa simu nikakuja. Wakakuja wakaangalia hasara, wakaandika na wakaenda, hakuna kitu kingine walituambia.
Laban Yegon pia ambaye ni mkulima katika eneo la Endao pia aajarishwa na suala hilo la fidia.
Ilifagiliwa na hata saizi kuna mamawe sana, sijui kama italimika ama haitalimika wakati mwingine. Na kwa hii nyasi huwa napata nyasi kwa nikifunga bales ni 400 bales times 250 kwa wa moja, kwa mara mbili nafuna mara mbili.
Meneja wa Red Cross katika bonde la Ufa Nicholas Kemboi kwa njia ya simu amesema kwamba msaada wa kifedha uliotolewa na shirika hilo ni wa mara moja pekee hadi pale ambapo waathiriwa wataweza kujimudu. Elphas Lagat, KTN News kutoka kaunti ya Nakuru.